Yes, ladies and gentlemen, check time yako dakika ni 43 mara baada ya saa 9 kamili za mchana. Tuko live kwenye Showtime New Chapter ya RFA mpaka time fulani ya saa 10 kamili za jioni. Hii ni time ambayo tuko na Pepsi, Mirinda pamoja na 7 Up kwa nusu saa ya mwisho, na zote hizo zipo za aina tatu tofauti. Aina ya kwanza ni ile ya kawaida of course ya mils 350 kwa shilingi 500. Aina ya pili ni ile ya nusu lita mils 500 kwa shilingi 600, na ile ya tatu ni ile ambayo tunaita Bigi. Umeona bana, Pepsi Bigi, Mirinda Bigi ama 7 Up Bigi ambazo ni take away, zipo kwenye chupa za plastiki, una enjoy nayo fresh popote pale ulipo. Hizi ni mils 600 kwa shilingi ni mils 600 kwa shilingi 1000 aka buku. Umeona bana, karibu sana kwenye Showtime New Chapter. Mwana UNI QUE tayari in the building. Ladies and gentlemen, tunamtambulisha kwako Dr. Xolly.
Yeah.
Wow.
What's up, what's up, what's up?
Okay.
DRX on the bell Y, Dr. Sorry bwana harusi.
Inakuwaje baba?
Yeah, ila kwa fresh mzee.
Mambo vipi?
Mori.
RFA mara ngapi leo?
Naweza nikasema ni mara ya kwanza ile jengo sio mara ya kwanza.
Ile jengo ishakuja kuja sana.
Yeah, jengo yeah, ila kwa humu ndani studio ndo mara ya kwanza ya.
Humu ndani ni mara ya kwanza. Okay.
Yeah.
Sawa. Big up sana kwako, unafanya kazi nzuri.
Shukran sana.
Wewe ni moja kati ya artists ambao nilikuwa bado sijapata nafasi ya kuwaita kwenye interview kwenye Showtime, lakini nakufuatilia.
Yeah. Yeah.
Huo ndio ukweli. Na nimefuatilia kazi zako mbili na utaniambia kama una kazi zingine before.
Okay.
Nimefuatilia sana kazi yako ya iliyopita kabla ya hii, ilikuwa inaitwa Tamu, ni Tamu.
Ni tamu, ni tamu, yeah. Yeah.
Yes, big up sana kwako, kazi ilikuwa nzuri.
Shukran sana boss.
Ulifanya kazi nzuri, ukafanya video nzuri, ukafanya launching pia fresh, na sasa hivi una kazi mpya umefanya na Baddest 47, ndio kazi hii ambayo tumeitambulisha leo.
Yeah, shukran. Yeah. Yeah, yani ndo yeah.
Bwana, kazi inaita Tepe Tepe. Bwana, kazi mpya, brand new single ambayo leo inalia kwenye Showtime, new chapter.
Yeah.
Mimi nazifahamu hizo kazi zako mbili. Una kazi zingine kabla ya hizi zako mbili ambazo nimezitamka sasa hivi?
Yeah, kuna kazi zingine kama nne hivi zilizopita.
Before.
Before kwa ukiachana ni tamu na hii iliyotoka mpya hii Tepe Tepe, kuna Danga, kutoka Danga kuna ngoma moja inaitwa Wewe, kuna Oliver, kuna Kibaba, Fusta Kinataka.
Okay. Kwa maana yake ni kwamba sasa hivi una back to back ya ngoma 6 mfululizo tangu umeanza career yako ya muziki, si ndio?
Ngoma sita, yeah, mfululizo. Yeah.
Game yako unaionaje? Progress ya game yako unaionaje?
Aisee, imebadilika sana. Yaani kuanzia mwanzo nikotoka huko Staki Nataka mpaka leo kwenye Tepe Tepe, kwa game naiona inabadilika.
Okay.
Kwa sababu kusubiri nibadilishwe, so issue ni mimi nibadilike kwanza.
Okay.
Kwa ndo kama hivi nimeamua nibadilishe kwanza mtazamo mwenyewe.
Okay.
Nikabadili mfumo wa mziki na mtazamo pia, kwa game yangu inabadilika.
Sawa. Okay. Unaposema umebadilisha mtazamo unamaanisha nini?
Unajua tunapokuwa tunafanya game, actually wengi sana tunakuwa na mtazamo mmoja.
Okay.
Cha kwanza, tunaweza tukatumia njia moja wote tukashindwa kuleta utofauti.
Okay. Okay.
Kwa mtazamo wangu mimi imebidi uwe ni tofauti kabisa. Mfano, sina desturi ya kuachia ngoma let's take labda mwaka kwa mwaka.
Okay. Okay.
Yaani desturi yangu ni miezi mitatu, miezi mitatu, miezi mitatu.
Okay.
Naachia shit.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa, huo ndio mtazamo.
Huo ndio mtazamo wangu mimi kwangu mimi na naona uko sahihi pia.
Okay, kila baada ya miezi mitatu unaachia kazi.
Naachia kazi ya.
Sawa. Nataka tuizungumzie kazi yako iliyopita kwanza.
Ni tamu.
Ni Tamu.
Okay.
Mapokezi yake umeonaje ama feedback yake so far ikoje?
Namshukuru Mungu, mapokezi yake ndo amenipa pia matokeo chanya, ndo kama hivi mshikaji kaniamini, watu wake pia mpaka wakasema poa, go ahead, fanya kazi na mshikaji.
Okay. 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 Okay.
Kwa hiyo ile kazi imenipa uaminifu sana.
Okay.
Sasa sehemu tofauti tofauti. Umeelewa?
Okay.
Mpaka nimefikia kufanya hii kazi ni kwa sababu ya Nitamu.
Okay.
Na nimekutana na Baddest ni kwa sababu ya Nitamu pia.
Aha, okay.
Umeona ya.
Alikuwa nifahamu. Na Baddest ulikutana naye vipi?
Baddest kama nilivyokuambia, Nitamu ilivyonipa matokeo chanya ni kwamba kuna show ilikuwa ipo imeandaliwa na sister moja anaitwa Grace Entertainment.
Okay. Sawa.
Anaandaga sana hizo show.
Okay.
Kwa hiyo na yeye nilimtumia pia ile kazi, akawa ameicheck, na baada ya kuicheck ile kazi akakafuatilia pia nyuma.
Okay.
Kwa sababu ukiangalia hata kwenye account yangu pia kuna performance pia nimeziweka pale nini.
Okay. Sawa. Kabisa. Kuna shows hapa na pale pia umekuwa ukizifanya.
Yeah, show yeah nimeziweka pale. Kwa hiyo pia yeye akavutiwa na ile issue.
Okay.
Akaniambia basi sasa sikia, kuna show nimeiandaa Geita 31 Agosti ndo tukue tumefanyia hiyo show.
Okay. Okay. Okay.
Utakuwa wewe Baddest na Dogo Janja.
Okay.
Nikasema shukrani na noma. Ilikuwa ni Geita hiyo.
Okay.
Kwa hiyo ni tamu ndio ikawa imenipa gap hilo.
Okay.
Nikaa nimeenda nikakutana na washikaji sasa ambao ni Janja na Baddest.
Okay.
Kwa basi nani Baddest nao kutana nao pia kwenye promotion eh. Unajua kuna ile PA ya barabarani ile.
Okay. Ya barabarani, yeah.
Kwa ngoma ilivyokuwa ikipigwa yani the way inavyo sound ile barabarani, kana naambia washikaji kazi yangu hiyo.
Okay. Okay, safi sana.
Kwa washikaji wakaamini wakasema da kweli ni hustle, umeona?
Okay, okay.
Cha kwanza mimi nimetoka Mwanza kwenda Geita afu nikuwe na team.
Okay.
Umeona? Yani wao walienda kivyao, mimi nilienda kivyangu na timu yangu pia.
Kivyako.
Umeona?
Okay, okay.
Hata kwenye PA pia. Yani mimi nipo kwenye gari la PA, si tupo nyuma, washikaji zangu wapo nyuma na gari letu pia.
Okay, okay.
Tuna round kihivyo. Kwa hiyo washikaji wakawa wameona ya hustle hii. Mshikaji pale tukawa tumechukua na maelezo mawili matatu hotel kule. Nikamwambia mimi sana sana ni Mwanza.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo tukawa tumekutana town. Sikutoa lakini hiyo ratiba ya kwamba tufanye kazi.
Sawa.
No, yani tulivyofika Mwanza hivi tulivyorudi, tulivyokaa his team ndo tukawa tumefikiria kitu kama hicho kwamba kwa nini tufanye kazi?
Fanye kazi.
Kwanza wazo wetu ilikuwa ni Janja.
Okay.
Janja tiketi yake ikiwa inaruhusu kuondoka siku hiyo hiyo.
Sawa, sawa.
Baadaye sasa tukaona da plan B Baddest.
Sawa.
Kwa ndo tukawa tumeconnect na Baddest kwanza, oh vipi fresh mzuka da Dr. Xolly hapa. Performance pia naye alishuhudia kule Geita.
Okay.
Alishuhudia, alikubali pia.
Safi.
Akasema da basi hiyo haina noma. Mimi naingia mjini siku fulani.
Okay.
Akakafika mjini. Kwa hiyo mimi issue yangu ikawa ni kutafuta production.
Okay.
Ipi nifanye nayo?
Sawa.
Kwa sababu pia nilivyokuwa nafikiria ni tofauti na nilivyokutana na yale matokeo pia. Kwa sababu mshikaji yani simple afu yani sikuamini kwamba juhudi zangu ndo zilimfanya akaniamini.
Okay. Okay.
Hadi yani watu wake wakawa wanamwambia nenda kafanye naye kazi mshikaji, anaweza atafaa, yani wewe kafanye naye.
Na mlifanya studio gani?
Tulifanyia studio moja inaitwa Pango Records.
Ah, Pango Records.
Ya tulifanyia Pango kule.
Okay.
Kwa hiyo baada kwanza project alianzisha yeye kwa sababu unavyojua Baddest producer pia.
Okay. Yani producer, yeah.
Ya, kwa hiyo ndo alianza project. Yani ile love tu, yani akasema sorry ngoja nianze mimi project.
Okay.
Akawa ameanzisha mdundo pale, mdundo mimi nikaa nimetia sauti kwanza, yeye aliweka sauti na mimi nikaa nimeweka, baadaye akasepa.
Okay.
Kama unavyojua, si unajua halali yule.
Sawa.
Ana magap kila sehemu ya shows nini ya.
Shows nyingi, shows nyingi sana.
Nikaa nimefanya kufanya, lakini sema kuna baadhi marekebisho kidogo kwenye audio ikawa hivyo. Sasa issue ikawa tena kumtoa sehemu kumrudisha yani.
Kwa ajili ya video ama kwa ajili ya marekebisho kwenye audio.
No, kwa ajili ya marekebisho ya audio kwanza. Kwa sababu ya mshikaji alikuwa anarespond vizuri tu yani.
Alipatikana. Okay.
Akaja na tukaenda tena tukarudia.
Safi.
Umeona, tumeenda tumerudia ile kazi ikawa fresh kabisa. Na issue iko ni kwamba imalizikie final huko da.
Okay.
Ambao yeye ndo anajua kwa ifikisha sijui kwa kina Master Killer sijui kina nani kina nani.
Sure.
Yeah. Kwa hiyo tukawa tumemtumia kazi na mshikaji tuliyefanya naye producer huku ni King Fenya.
Ndio. Okay.
Mimi namwamini na ndo amefanya ile Nitamu.
Sawa.
Yeah, na ndo kazi ya kwanza nimekutana naye pia.
Okay.
Baada ya kufanya ile tukawa tumemtumia mshikaji, oh asikiliza kazi imekaa sawa. Yeye akarudisha majibu positive kwamba iko sawa, tutatisha ya.
Iko sawa. Okay.
Issue ikawa ni video.
Sawa. Na kwenye video ikawaje?
Umeona? Video pia katika kushoot tukawa tumefanya yani utaratibu tukafanya kama mwanzo ile kwenye audio ile.
Sawa.
Kwanza kuwachekecha watu wake wa karibu, bwana mimi nataka kufanya video hivi na nataka kufanya video na nani?
Ndio.
Director I mean.
Okay.
Nikatuma hiyo hiyo Nitamu. Umeelewa? Kwa mimi Nitamu ndio ilikuwa chambo hiyo.
Bana, yeah, okay.
Umeona?
Wakacheki ile video, wakaridhika na production.
Wakaicheki ile video wakaridhika. Wakasema da, mshikaji yani ni moto.
Okay.
Hapo pia ukikumbuka kuna collab moja nimefanya na dada moja anaitwa Aisha Tachu.
Okay, nimeiona pia.
Sasa na ile video pia na yenyewe nikaituma.
Okay.
Kwa hiyo nikamwambia jamaa aliyefanya hizi kazi ndo tutafanya naye hiyo video ambaye ni Kenny Okiz.
Sawa. Sawa, sawa, sawa.
Umeelewa? Jamaa akaelewa. Jamaa akaniambia basi poa, wiki fulani nitakuwa show. Nikitoka show nitakuja tufanye nini? Video.
Fanye video, okay.
Basi mimi nikaa nimekaa na maninja wangu pale, bwana tuandae tu budget. Yani hiyo ni kwamba yani jamaa akitokea tu tunagonga chupa ya.
Tuna shoot video.
Sasa jamaa hakuja bwana. Yani hakuja mpaka imefika ile tarehe ya Fiesta eh.
Okay.
Jamaa ndo amekuja mjini sasa eh.
Akaja, okay.
Yani si target yetu ilikuwa ni kwamba aje kabla ya nini ya Fiesta.
Ndo kamdandia ile. Kabla, okay.
Sasa jamaa akawa amekuja siku ambayo yani tuseme Fiesta kesho kutwa, kaja leo siku mbili kabla.
Okay. Siku mbili kabla. Alikuja Alhamis, Fiesta Jumamosi.
Alhamisi hakupatikana.
Okay.
Umeelewa? Ijumaa ndo kama ile tunajua kupumzika nini ile.
Yeah.
Jumamosi pia tukawa tu tunachekechana ile kwa simu nini, afu mshikaji tunajua busy zile nini, pia hakurespond.
Yeah.
Lakini sisi tukasemaje? Tuandae kila kitu yani, kwa sababu mshikaji cha kwanza ashatuelewa, hawezi akatudrop aise.
Kabisa. Yeah, sure.
Tukaandaa kila kitu nini, mzigo wa nguo sijui tuka tumeagiza umekuja. Kwa sababu mimi nilichokuwa nimeamini ni kwamba Baddest akija kuna baadhi ya vitu ataweza kuvikidhi, labda sio mavazi nini nini.
Yeah, yeah, sure.
Lakini huwezi amini, imefika siku Siku ya video bali mimi ananipigia simu ananiambia, "Oh, sorry, vipi, fresh fresh, kila kitu kiko sawa." Nikamwambia kila kitu kiko sawa. Mavazi kwa pale ndo aliponichanganya.
Okay.
Yaani siku ambayo amemaliza ile nani fiesta Jumapili.
Yeah. Sawa.
Tena yeye ndo alinitafuta mimi asubuhi, sikuamini kitu kama hicho kwa sababu mimi nilikuwa najua labda Ijumaa ile Jumamosi atakuwa kachoka show nini.
Yeah.
Yeye ndo alinitafuta asubuhi akaniambia watutumie muda huu, umeelewa?
Okay.
Kwa jamaa alivyoniambia swala la nguo, kidogo yani imedisappoint kidogo yani, lakini nikasema so okay, sasa nipambane.
Ikaa ngumu kidogo.
Kwa yani kupitia kodi zote ambazo nilikuwa nataka mimi nizitumie, ikabidi sasa nizigawe kwa sababu mshikaji najua anapenda kodi za aina fulani hivi.
Ndio. Sawa, sawa.
Kaingia dukani hivyo hivyo hivyo. Basi na siku tuna shoot si video, ile siku ambayo mvua ilinyesha kubwa kichizi asubuhi hiyo.
Mkamtafutia hiyo. Sana. Nakumbuka vizuri Jumapili.
Inyesha mvua kubwa kichizi. Lakini tukawa tunasema tuna shoot bwana. Mvua soke tuna shoot yai. Tukaandaa mazagazaga yote. Yaani hapo huwezi amini budget niliyokuwa nayo mimi mwenyewe nikawa nasema tu Mungu mwenyewe ndo anajua. Ila lazima ni shoot na huyu mwana.
Safi sana.
Umeona?
Big up sana kwako. At the end of the day mkashoot video na video imetoka pia, naona video pia ni kali.
Yeah, tukafanya video, yeah. Na video tayari, yeah.
Amefanya Kenny Keys. Big up sana kwa Kenny Keys.
Yeah.
Next step kinachofuata ni nini?
Kinachofuata nadhani mfano kama hii ngoma kubwa ya video tayari ndio ishakuwa released.
Hii ngoma kubwa sana, inabidi ije ngoma kubwa zaidi ya hii. Okay.
Audio ndo kwanza, yani hapa ndo yani ndo kwa mara ya kwanza.
Ndio kwa mara ya kwanza inalia. Okay.
Yani hapa ndo naifungua audio sasa, yani ndo inakuwa sasa released hivyo. Kwa hiyo next time mimi nadhani project ni juu ya project, yani project juu ya project.
Juu ya project, okay.
Yeah.
Sawa.
Kwa naamini yes.
Kuna collab nyingine yote ambayo labda pengine ambayo unaipigania sasa hivi?
Yeah, nice, ndo nataka nifanye kitu kama hicho. Japo ni surprise ila nice.
Okay. Ni surprise.
Yeah.
Hawezi kuisema.
Yeah.
Okay.
I wish nijue ngoma ambayo inafuata title yake itakuwaje, kwa sababu huyu jamaa title zake zimekuwa kama vile, hebu imagine Tepe Tepe anadanga, Staki Nataka, alafu kuna
Sitaki nataka. Oh yeah.
Ni tamu.
umesema ni tamu, imagine, oh yeah, alafu ulisema kuna kikombe kibaba.
Kuna oh yeah. Alafu kuna kibaba, kibaba. Yeah.
Hebu ona hizi title the way zilivyokaa, inakuwaje?
Title zinakujaje? Title huwa unazipataje title?
Alafu sasa yani
Unazipataje hizi title? Hebu imagine danga kweli Bizzo.
afu sinaga mimi desturi ya kutoa majina ya ngoma. Yaani mimi nikitoa ngoma mpaka tuna shoot video, waga hatuna pia nini jina.
Okay. Jina la ngoma.
Yule artwork master mwenyewe ambaye ana nani zile font zile, yeye ndo waga tunamuuliza, wewe unahisi, yani unahisi tuiteje, wewe unahisi jina gani ambalo linakuwa ni simple.
Okay. Okay. Hii ngoma tuiteje?
Kwa hiyo ndo anasema bwana tuite hivi, hata tunaulizana, wewe umefikiria nini kitu fulani. Wewe mfano mimi waga na desturi moja.
Okay.
Tukiwa tuna shoot mpaka ngoma, waga sina jina la ngoma.
Okay.
Kuna hata wale casting wote walioko pale kwenye project pale, mfano video queens, models nini, wote nawaulizaga.
Yes. Yeah.
Oh, hivi mnaishi ngoma tuiteje? Mfano ni tamu, ni tamu imetokea kwenye hayo mazingira ujue.
Okay.
Madada wale video queens na wameita hiyo ngoma hivyo.
Okay.
Kwa hiyo mimi sinaga desturi kabisa ya kusema kwamba bana ngoma yangu, yani sina hiyo desturi.
Ya kutengeneza title za ngoma. Time imekata.
Na hii Tepe Tepe imetokana na nini?
Tepe tepe.
Tepe Tepe imetokana na jamaa wa font mwenyewe, ya yule artwork master mwenyewe.
Ah, okay.
Kwa hiyo ndo alisema kwamba bana easy and simple tuite tu Tepe Tepe.
Aliona nini?
Sawa, sawa.
Nadhani alisikiliza kazi kwa akaona neno ambalo limenani sana afu na simple pia,
Alisikiliza kazi. Sikiliza kazi. Limejirudia sana.
Okay.
Tepe Tepe.
Yeah.
Mimi sikufikiria niite hivyo ujue.
Okay. Sawa, time imekata.
Yeah.
Cha mwisho, jina lako Dr. Xolly limekujaje? Ile doctor ni doctor ya ni doctor ya doctorate kwenye muziki ama ni doctor ya kitabibu, utatuambia pia. Lakini pia nataka nifahamu Bwana Harusi pia limekujaje?
Yeah, Bwana Harusi, tuanze na Bwana Harusi.
Sawa.
Bwana Harusi ilivyokuja, mimi kwanza nimeperform sana issue ya Viringe ujue. Viringe nimeperform sana.
Ah, okay. Sawa.
Na kiringe ambacho kimenipa fame kidogo ni Gogovinu.
Ah, sawa.
Umeelewa?
Sawa.
Kuna ngoma moja sijairelease mpaka leo, ila ni ngoma ambayo nimeiweka, tunaamini ni ngoma kubwa sana.
Okay.
Na hiyo ngoma ndo nilikuwa naiperform sana.
Okay.
Inaitwa Kesho na Woa. Umeelewa?
Ah, kesho naoa.
Ya, Kesho na Woa.
Okay.
Sasa kila nilikuwa nikipanda na ile kazi, kesho naoa, kesho naoa. Kwa mashabiki wenyewe wakasema da, sasa kama kesho naoa, mimi si ni bwana harusi.
Ah, okay.
Umeelewa?
Okay.
So mimi nikatumia hicho, yani nikatumia logevu yani. Bwana harusi, bwana harusi.
Sawa.
Mwisho wa siku ndio ikawa kama AKA.
Dr. Xolly?
Ila Dr. Xolly yenyewe kama umesema kama tabibu na kama kwenye muziki, si ndio hivyo?
Yep.
Niliamua kutumia Dr. Xolly kwa sababu ya kitu kimoja. Unajua muziki na mawazo, tiba ya mawazo ni muziki, unajua kwa watu wengi, unajua stress pia.
Okay. Sure.
Ukiwa na stress unasikiza ngoma, una relax, mwisho stress zinatoka.
Kabisa. Yeah.
Stress ugonjwa pia.
Kabisa. Yeah, sure.
Kwa hiyo ukisikiza ngoma yangu let's take labda Tepe Tepe, stress zako zikapotea, nimekutibu.
Okay. Manake umemtibu eh.
Kwa hiyo mimi ni doctor in music, umeelewa, kwa staili hiyo.
Ah, kabisa. Umetisha sana.
Yeah.
Bye, Dr.
Nice.
Xolly alikuwa in the building leo kwenye Showtime New kwenye Showtime New Chapter. Chochote cha mwisho cha kushare na msikilizaji ambaye anasikiliza sasa hivi?
Cha kushare nao tu ni kwamba sisi kwamba labda Tepetepe iko peke yake, ina mwenzake pia yupo YouTube.
Okay.
Yeah, yupo YouTube ana siku 4, waende tu wakazidi kuungana na mimi.
Okay.
Na kuungana na mimi ni kusubscribe tu, hamna kitu kingine. Yeah, kwa sababu surprise ndio hiyo ya kwanza imeshatoka.
Kabisa. Channel yako inaitwaje? Dr. Xolly.
Hiyo ya DR XOLLY Bwana Harusi.
Ah, okay.
Yeah, Dr. Xolly Bwana Harusi.
Basi sawa.
Instagram, Twitter, Facebook kote huko.
Dr. Xolly underscore bwana harusi.
Yeah. Yeah, hiyo yeah.
Basi sawa, tuna sign out kwenye Showtime New Chapter Jumanne leo ilikuwa poa sana. Big up sana kwa Dr. Xolly tulikuwa naye leo, tulikuwa na live interview leo pia. Big up sana kwako kwa Dr. Xolly kwa kutupa exclusive ya kuitambulisha hii ngoma kwa mara ya kwanza, kwa sababu mimi nilikuwa sijui kama ndo kwa mara ya kwanza tunaicheza leo kwenye Showtime New Chapter.
Ndo mara ya kwanza. Yeah.
Big up sana pia kwa mwana UNIQE. Cha mwisho chochote to sign out?
Nyama, of course leo ni Oktoba 15 mwaka 2019. So kama azaliwa leo miaka kadhaa iliyopita na share bidii yako na mwanadada anaitwa Keyshia Cole. Amezaliwa leo.
Nani?
Unampata udada Keyshia Cole?
Keshi Cole.
Yes.
Wewe hatari kabisa.
Wewe nimesemaje?
Umesema Keshia, ni Keshi Cole.
Ana nimesema Keyshia Cole.
Naitwa Bizzo bana.
Yo, yo,
Really? Mimi naitwa Mwana UNIKE.
Tutarekodi, tutaisikia huko.
Babylon Busy Kabisa, the Keys to the
Thank you.
Tutarekodi au
Ladies, Mr.
No, Bizzo, utakuwa umenieka.
Blue kutoka Micharazo. Niko.